Naam, bwana, mara tu baada ya Mheshimiwa Gwajima kuposti kuhusiana na tukio ambalo limemuhusu binti ambaye ni mwanafunzi wa UDSM pale, ambaye huyu binti bwana, inasemekana kwamba amefanyiwa vitendo vya kikatili na mwanaume ambaye ni mpenzi wake. Umeona bwana, ni kwamba binti bwana amefanyiwa vitendo hivi na mpenzi wake ambaye ni mchumba, yani sio mpenzi, ni mchumba, kwa sababu alishachumbiwa mnamo mwaka 2022 kipindi ambacho ndo anaingia chuoni pale kwa ajili ya kusoma, alikuwa ameshachumbiwa. Lakini baada ya kuingia chuoni amesoma, kama unavyoelewa kwamba UDSM pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni kwamba binti amesoma pale miaka 3. Kwa ilivyofika mwaka 2025 ndipo kipindi ambacho mpenzi wake alikuwa tayari sasa ameshajua kwamba binti amemaliza chuo, taratibu za kimila zinaendelea za kuolewa. Na huyu binti bwana ni binti wa jamii ya Kimasai. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu zao ilikuwa anatakiwa akaolewe na huyu mwanaume ambaye alikuwa amemchumbia. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwamba hakukuwa na maelewano mazuri kati yao, na binti alikuwa bado hajamaliza mtihani. Sasa huyu mwanaume wake, mchumba wake alivyoenda pale chuoni hostel kwa ajili ya kumchukua kurudi naye nyumbani Morogoro kwa ajili ya kumuoa, kwa sababu huyu mchumba wake inasemekana kwamba anafanya biashara zake Morogoro. Binti alikataa na mchumba wake ndo akamuuliza kwamba ina maana kwamba kusoma ni muhimu kuliko mimi. Na hapo inasemekana kwa mujibu wa maelezo ya binti ni kwamba huyu jamaa alimpiga binti na pasi ya umeme na kumsababishia majeraha. So binti akachukuliwa kinguvu kupelekwa Morogoro kwa ajili ya taratibu za kimila za kuolewa, lakini binti hakuwa amependezwa na hilo. Kwa hiyo na yale majeraha akajipiga picha na kuposti mtandaoni. Sasa hizi picha pamoja na ujumbe ambao binti alikuwa ameuzungumza kuelezea hili swala umegusa hisia za watu wengi, na ma-influencers mbalimbali kama vile Kiredio aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ame raise awareness kwa wadau mbalimbali ili waone hili swala na kuchukua hatua za kisheria. Sasa baada ya hizi habari kusambaa ni kwamba Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa sekta hiyo husika ya wanawake, jinsia, makundi maalum na makundi maalum, Mheshimiwa bwana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akalielezea hilo swala, maana hata katika posti ya huyu binti alivyoposti mara ya kwanza tu kutoa hiyo taarifa kwamba kwa haya anayoyapitia ni kwamba Mheshimiwa Gwajima alienda kucomment katika page ya huyu binti, lakini pia tumeona katika posti yake Mheshimiwa Gwajima pia amelizungumzia hili swala kwamba tayari sasa hivi yupo katika ushirikiano na vyombo vya dola kwa ajili ya kuchukulia hatua swala hili. Sasa barua zimetoka, barua imetoka katika ofisi ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na hapa niko na hiyo barua nataka nikusomee, maana hii bwana ni barua kwa umma. Hii ni barua kwa umma. Mheshimiwa Dorothy Gwajima ofisi yake imeandika barua hii ya wazi kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hili sakata zima ambalo limemkuta huyu binti wa Kimasai ambaye alikuwa anasoma pale UDSM. Barua inasomeka kama ifuatavyo. Hii ni taarifa kwa umma kuhusiana na malalamiko ya Mairot, mwanafunzi wa UDSM finalist, kunyanyaswa kijinsia na mchumba wake kwa ushirikiano na familia yake. Hii ni barua ambayo juu kabisa hapa imeandikwa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Haya, so barua inasomeka kama ifuatavyo. Dar es Salaam, tarehe 26 Agosti 2025. Kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wa Instagram wa official Nairo_05 na ukurasa nyingine kadhaa, imetolewa taarifa kuhusiana na binti tajwa hapo juu kunyanyaswa kijinsia na anayedaiwa kuwa ni mchumba wake ambayo taarifa hiyo imeambatana na picha za majeraha ya mwilini ambapo imetajwa kuwa ni matokeo ya vipigo ambavyo ameendelea kuvipata kutoka kwa mtuhumiwa kwa kulazimisha ndoa hiyo. Sehemu ya taarifa ya Neema ambayo yeye mwenyewe aliandika kwamba ombi langu Gwajima, mama, naomba unisaidie kwenye hili, I'm tired of this. Akawatagi pia polisi Tanzania, naombeni pia msaada wenu, nateseka, nisaidieni nipate haki yangu. Alafu pia akamalizia kutoa taarifa kwamba kwa sasa tuko njiani napelekwa Morogoro kuhusu hili jambo. In case of anything, watafuteni marafiki zangu wa karibu for more details about this man, naweza kupokonywa simu. Kwa upande mwingine, nimepokea taarifa kuhusu watuhumiwa kutoa vitisho kwa wanaotaka kumsaidia Neema huku wakijigamba kwamba hakuna wa kuwafanya chochote. Sasa basi, Mheshimiwa Gwajima akaendelea hapa kwenye hii barua akaandika kwa herufi kubwa kwamba hatua zangu, nimewasiliana na jeshi la polisi, dawati la jinsia kwa hatua zaidi. Naomba wenye taarifa za msaada watoe ushirikiano ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake kwa kasi zaidi. Aidha, wote wanaotishiwa pia watoe taarifa polisi haraka. Namba yao ni hiyo hapo, ameitaja hapa namba ambayo ni 0699998899. Hiyo ni namba ya polisi. Iwapo kama ukipokea vitisho unapiga tu, unatoa taarifa. Lakini pia vile vile ikumbukwe kwamba kumlazimisha mtu kufanya jambo la mahusiano ambalo hana upendo nalo au hana amani au hisia chanya ni kinyume cha haki za msingi za binadamu na ni mlango wa kushamiri kwa ukatili wa kijinsia na pia vile vile kwa watoto. Aidha, nakemea vikali tabia hii iliyo kinyume na utu. Akamalizia hapa Mheshimiwa Gwajima kuandika kwamba ndugu wananchi, asanteni kwa ushirikiano wenu. Tunaendelea kushirikiana kipindi chote cha hatua za jeshi la polisi. Imesainiwa hapa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. So hiyo ndo barua ya kwanza kabisa ambayo Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameiposti. Lakini pia kutoka kwa jeshi la polisi moja kwa moja, lakini okay, baada ya hiyo barua hapa chini mheshimiwa akaandika, akamtagi huyu binti akaandika kwamba asante sana kwa kutoa taarifa. Nyie wenye huyo binti huko mliko, vema mwacheni huru mara moja, kuepusha serikali kuingia gharama za ziada kutafuta mtu ambaye nyie mnamjua kabisa kwamba mmemshikilia bila ridhaa yake na ni kinyume cha haki za binadamu. Alafu muache kutishia watu wanaotaka kupigania haki ya Neema. Mmeongea maneno ambayo yakithibitika mtajua jinsi gani sheria hazipendi dharau. Haya, lakini pia vile vile hapa kuna barua kutoka jeshi la polisi ambayo hii ni taarifa kwa umma sasa na kusomea hapa. Imeandikwa kwamba jeshi la polisi Morogoro lafanya upelelezi wa tukio la ukatili kwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limepokea na kufanyia kazi taarifa za ukatili wa kijinsia habari ambayo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu mtu aliyejitambulisha kwa jina la Neema Nairoti, mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambaye anadaiwa kunyanyaswa kijinsia na mchumba wake kwa kushirikiana na familia ya mchumba huyo. Mnamo Agosti 26 mwaka huu 2025, baada ya kupokea taarifa hiyo, jeshi la polisi limechukua hatua mbalimbali za kisheria ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa kina ili kubaini ukweli wa tukio hilo. Moja ya hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kumkamata Matunda Shamba Kubwa Longido mwenye umri wa miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa Dakawa wilayani Mvomero, ambaye pia vilevile ambaye anatuhumiwa kushiriki kuhusika, anayetuhumiwa kuhusika katika tukio hilo. Aidha, binti aliyeathirika ameokolewa na kuhifadhiwa katika makazi salama kwa ajili ya uchunguzi na msaada wa kisaikolojia. Upelelezi wa kina unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki jinai ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wote waliohusika katika tukio hilo. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. So hiyo pia ni habari ambayo ameiposti Mheshimiwa Gwajima na akaweka hapa kwenye caption kwamba haya jamani, mrejesho wa hatua za jeshi la polisi kuhusiana na taarifa ya ukatili dhidi ya Neema Nairoti Kama ilivyotolewa asubuhi na Neema mwenyewe na pamoja na Kiredio, na kisha nikatoa tamko langu la taarifa kwa umma. Asanteni sana kwa mliotoa taarifa na kupaza sauti hadi imetufikia. Hatua hii ni kubwa, hatua hii kubwa kuelekea haki. Hakika jeshi la polisi, dawati la jinsia, asanteni sana kwa uchapakazi wenu. Ukatili wa kijinsia haukubaliki na hauvumiliki asilani abadani. Amemaliza hivyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.